Leo ni siku ya wauguzi duniani. Licha ya kuwepo kwa changamoto ya uhaba wa wauguzi, lakini kufanya kazi kwa kuzingatia maadili kumetajwa kuboresha huduma za uuguzi nchini. Taarifa ya Kulthum Dunda yaarifu kwa kina.
Kufanya vitendo vyovyote vilivyo viovu.
Muuguzi, kiungo muhimu katika kuhakikisha afya ya mgonjwa inaimarika. Thamani yake inazidi lulu na johari.
Shukuru sana wauguzi hapa Mwananyamala kwa sababu kwanza wameuguza wagonjwa wangu, huyu ni mgonjwa wa nne, lakini kwa hali aliyokuja nayo kakangu mpaka hapa alipofikia, nawashukuru sana, wanahudumu vizuri sana na wako vizuri sana.
Unajua hakuna kitu ambacho kiko perfect 100%. Mapungufu yapo, lakini ya kibinadamu, lakini tunaangalia wema wao, yani wanavyotendea haki kazi yao, na mapungufu ukilinganisha havifanani, kwa sababu wanachofanya ni kikubwa zaidi. Mapungufu kila mwanadamu anayo.
Ile dhana iliyojengeka katika jamii juu ya wauguzi au kwa lugha ya kigeni nurse ni wanawake inawekwa sawa hapa.
Fani ya kiuguzi ni fani ya wanawake peke yake, lakini ukweli hauko hivyo. Labda kwa kuwa zamani, na ukiangalia muasisi wa uuguzi ni Florence Nightingale, na ndani ya kipindi hiko miaka kadhaa iliyofuata walikuwa ni wamama sana walikuwa wanafanya hiyo kazi. Kumekuwa na wauguzi wengi wa kiume wameingia kwenye fani na wanafanya vizuri sana, ikiwemo mimi hapa.
Changamoto zao pia zikabainishwa.
Changamoto kubwa ya wauguzi kubwa kabisa ni ile ambayo unaweza kusema kwamba ni wingi wa wateja tunaowahudumia, kwa sababu kila siku grafu ya wagonjwa inapanda, lakini ajira ya upande wa kada ya uuguzi bado iko chini. Serikali haijaweza kukidhi matakwa kama hospitali. Mahitaji ni makubwa, idadi iliyopo ni ndogo, pamoja na kuwa wameweza pia kuajiri wale wa kujitolea kwa mkataba, lakini bado namba haikizi. Kwanza huduma zimeongezeka za kibingwa.
Suala la kuzingatia maadili kazini likatajwa kuwa ndio nyenzo ya kufikia azma ya uuguzi.
Wito wangu kwa wauguzi ni kwamba wazingatie sana kiapo chao walichokiapa, na kazi yao ni nyeti sana. Ni kazi inayosaidia kuendelea kudumisha uhai au uumbaji Mungu alioufanya. Kwa hiyo wao wanategemewa sana kuhakikisha kwamba huyu mtu anatoka hapo hospitali kwanza amepona, lakini amepewa ile faraja ambayo.
Siku ya wauguzi duniani husherehekewa Mei 12 kila mwaka, ikiwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa ya Florence Nightingale, mwanatakwimu na mwanzilishi wa uuguzi wa kisasa. Kulthum Dunda, TBC.